أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وبعد، إن شاء الله tunaendelea na darsa yetu ya Al-Khulud. Bado tunaendelea nayo Al-Khulud kwa sababu ni muhimu sana Waislamu kujuana na kufahamiana na washirikiane katika ibada, washirikiane katika jambo la khairi aina yoyote vile, washirikiane pia katika maafa, washirikiane kwa kila kitu. Sasa ikiwa mtu ufahamu wa hawa ni vingine na ufahamu wa hawa ni vingine, na ikiwa suala hili haukulifuatilia vizuri, basi vile vile itaweza kuleta mfarakano. Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe kitu kimoja. Katika darsa yetu ni darsa ya Al-Khulud, na Al-Khulud maana yake ni kudumu maisha katika moto au kudumu maisha katika pepo. Maana pepo ni kudumu maisha, hapana kutoka, na motoni vile vile kudumu maisha, hapana kutoka. Na hii ndiyo maelekezo ya Qur'an hasa, kwa sababu siku zote tunazungumza hakuna aya iliyo wazi kabisa kama watu wa motoni watatoka. Hakuna aya hiyo, isipokuwa watu siku zote tunasema wanategemea taawili, lakini hawategemei ile ayat muhkamat sana, wanategemea ayat mutashabihat. Sasa ayat mutashabihat huwezi kuitegemea na kujenga hoja, na ayat muhkamat zipo wazi ukaiachilia, ukaiacha ayat muhkamat ukategemea ayat mutashabihat. Lakini mambo haya hawezi kuifahamu isipokuwa wataalamu. Lakini kwa sasa kuna ayati nyingi sana katika Qur'ani inaeleza wazi kabisa. Kuna nyingine utakuta sarih, yani sarahatan wazi kabisa, hili jambo liko wazi kabisa. Na kuna ayati zingine zinatoa ishara, lakini zile ishara zile yote inarejea kwenye ayati ambazo zilikuwa zina usaraha wazi kabisa. Jana kama mnakumbuka, tukafika tukasoma baadhi ya ayati inayotoa ishara kwamba ya al-khulud. Halafu zikatolewa hoja dalili hapa, فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس بما كسبت ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون وهم لا يظلمون. Allah subhanahu wa ta'ala Wakapata hoja hapa kwamba Mwenyezi Mungu hadhulumu. Hapa kila Muislamu anaatakidi hivyo, na akitakidi vingine basi ni hatari, atakuwa ni kafir. Lazima akida yake kwamba akida ya Muislamu aatakidi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hamdhulumu mja wake. Lakini je, dhulma tunaijua? Tunaifahamu dhulma? Allah Subhanahu wa Ta'ala hadhulumu mja wake, lakini usije ukafahamu vibaya kwamba wewe uchanganye mazuri mabaya, maisha yako ni hivi hivi, unalewa, unasali, unafanyaje na nini, alafu ukategemea kwamba yale mazuri unayoyafanya hakudhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taban hakudhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo sote tunafikiana hiyo. Lakini je, yale mazuri unayofanya inashikwa na nini? Wewe unapofanya kitu lazima zinakuwa na lazima zinakuwa na sababu ya kitu. Ikiwa utapita njia namna hiyo halafu ukategemea imani bila amal, ukategemea imani taban imani tulizungumza mara nyingi haiwezi kukufaa ile imani ikiwa haina amal. Sasa ukipita njia kwamba Mwenyezi Mungu hamdhulumu mja wake, taban hamdhulumu mja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukipita kwa njia namna hii kwamba imani wewe itakusaidia, haikusaidii kitu bila amali, itakwenda mpaka mwisho. Kafir naye vile vile anafanya mazuri na mabaya, unafahamu? Na yeye vile vile atalipa kama unavyolipa wewe. Pia mi kutokana na imani yangu na imani, lakini amali yangu sio nzuri, tatio motoni kama tulivyosema jana, halafu nitatolewa. Ushahidi gani? Kuna aya fahamika vizuri. Sasa faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min fala kufrana li sa'yihi wa inna lahu katibun wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min fala yakhafu dhulman wala hadma. Yani tulizungumzia hii aya kwa ufupi. Sasa kuna aya baada hatujatoka kwenye mada, sijakafikiria mtu kama tunatoka kwenye mada ya al-khulud, hatujatoka bado, tuko hapa hapa. Na kuna aya katika Surat al-Maida ya 27, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Hebu 27 itazama kwenye mashaf katika Surat al-Maida. Na katika Surat an-Nisa, waman ya'si Allaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu 'adhabun muhin. Al-Maida 27 itazama.
Sheikh Juma yupo leo? Aha. Isome hii 27 inasema nini?
Watlu alaihim naba ibnai Adama.
Hapa hapa kidogo. Isome kwanza halafu tutarejea.
Watlu alaihim naba ibnai Adama bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin.
Min al-muttaqin. Endelea. La in basatta yadaka ma ana.
La in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin.
Naam, endelea.
Inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin.
Naam. Naam. Fatawwa'at lahu nafsuhu
Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin.
min an-nadimin, min al-khasirin.
Min al-khasirin. Naam,
Naam. Fa asbaha min al-khasirin.
min al-khasirin.
Naam.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
نعم، فأصبح من النادمين. صارت النادمين kwanza الخاسرين خلاف النادمين. نعم تاني.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.
نعم.
ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
نعم.
ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
نعم.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا
أي يقتل
أن يقتلوا أو يصلبوا
أو
أو تقطع أيديهم
من خلاف
وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض.
نعم.
ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
نعم.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
نعم. خلاف نقول يا السارق
يا أيها الذين
يا أيها الذين
آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
نعم.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
نعم. نعم. خلاف inakuja
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
نعم. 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 خلاف inakuja السارق au sio?
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
نعم. نعم.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم.
نعم.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
قدير. Haya basi inatosha. Rejea mwanzo. Watlu alaihim
واتل عليهم نبأ ابني آدم.
nab. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu anatupa habari kisa cha watoto wawili wa Nabii Adam. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atupe habari ya kisa cha watoto wawili wa Nabii Adam. Hatuko katika tunapita tu. Hao watoto wa watoto wa Nabii Adam alayhi salam ana watoto wawili, mmoja anaitwa Habil na mmoja anaitwa Qabil. Watoto wawili hawa wamezaliwa kila mmoja na mtoto wa kike. Nabii Adam anazaa mapacha, mtoto wa kike, wa kiume na wa kike. Kizazi cha pili mtoto wa kiume na kike. Sasa ili ipatikane kizazi, yule aliyozaliwa na mtoto wa kike anaolewa na yule anayezaliwa na mtoto wa kiume. Kuna mbadala. Sasa mambo ya uwaji ilianza hapa. Kizazi cha Nabii Adam walikuwa hawajui mambo yao kuwa walikuwa hawaelewi, hawafahamu kabisa, maana haijapata kutokea mambo ya kifo. Ndio kifo cha mwanzo kabisa katika kizazi cha Nabii Adam. Sasa huyo Habil yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa tharwa. Habil kampa tharwa ya mambo ya ufugaji, unafahamu, na akafanikiwa kupata baraka. Na huyu Kabil kazi yake ni ukulima. Yule kazaliwa na mtoto wa kike na Habil kazaliwa na mtoto wa kike na Kabil kazaliwa na mtoto wa kike. Sasa ilifika wakati sasa wa ndoa, maana ndoa ni kiwango maalum. Huyu Kabil huyu Kabil kataka yule mtoto alizaliwa naye ndugu yake pacha, kwa sababu mitihani, kazaliwa na mtoto wa kike mzuri mno, na yule Habil kazaliwa na mtoto wa kike ambaye haifai kumuoa, ni ndugu yake. Enzi hiyo ya Nabii Adam. Tusichanganyikiwe, manake wakati mwingine usichukue mfano ule ukaleta wetu, la, tuelewe tufahamu. Ndiyo Sheikh Salmi anasema alhamdulillah muwadhih as-subul likulli mashru' biirsali rusul falam yazal thaniyahum yansakhu ma jaa bihi man qablahu taqaddama hatta ata nabiyuna Muhammadu fashar'uhu muakkadun muabbad. Tuchukulie hapa kidogo, tusiende huko mbali, maana sio mada yetu. Falam yazal thaniyahum yansukhu ma, hachikuwa hao mitume wameletwa na sharia, wameletwa na vitabu na hujja. Kila mtume hakuja hivi hivi tu, unafahamu. Na haiachi mmoja wao wa pili Kunasakh sharia iliyopita.
Naam.
Mtume huyu anayekuja, basi ile sharia iliyopita inafutwa, inakuja sharia mpya.
Naam.
Hata ata nabiyuna Muhammad, mpaka ilikuwa hivyo hivyo mpaka akaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mwisho wa mitume. Fashar'uhu muakkadun muabbad, sharia yake ndiyo yenye nguvu na ndiyo yenye milele, hakuna tena baada Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi sharia yake inakuwa sasa. Tusichukulie sharia ya Nabii Adam na sharia ya Nabii Muhammad, tusije tukachanganyikiwa hapo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo huyu Habil na Kabil, huyu Kabil huyu kazaliwa na mtoto wa kike mzuri mno, zuri, na Kabil kazaliwa na mtoto wa kike wa kawaida.
Naam.
Na kila kitu kinakuwa, hata binadamu kuna uzuri wa kawaida, lakini kuna uzuri inavuka mpaka watu wanavutika.
Naam.
Sasa yule Kabil kavutika na ndugu yake alizaliwa,
Alizaliwa naye.
Akamwambia babake na ndugu zake, mimi nampenda huyu. Anambia huyu hafai, huyu ni ndugu yako. Kwa sababu wao wanapozaliwa kiongozi wa sharia ni baba yao Nabii Adam. Unafahamu? Basi hakuna ruhusa hiyo. Ruhusa iliyopo wewe ndugu ya lakini yeye hakutaka, yeye kashikilia pale. Na huyu ukimlinganisha watu maulama wa tafsir wataalamu wanasema kwamba huyu Kabil na Habil, huyu Kabil ana afya mzuri sana na ana nguvu kumshinda yule Kabil, na anaweza wakipigana hamwezi, lakini yule ni mtu matatizo mno bila kiasi, anashikilia jambo la uharamu. Na kizazi hicho inatokana na mtu huyu Kabil, silsila mpaka sasa hivi wapo hao watu wanapenda sana matatizo. Siku nyingine unaweza kuwa una watoto baba mmoja mama mmoja, lakini akatokea mtoto mmoja wale wakorofi mno bila kiasi, hana haja na sheria, hana yeye anatumia akili yake. Na watu kama hao vile vile unaweza kushirikiana nao katika jumuiya, katika kamati ambayo mambo ya akhirati, lakini anaweza katokea mtu mkorofi bila kiasi. Na vile vile katika utawala serikalini anaweza katokea mtu mkorofi, ikiwa ni mfalme, ikiwa ni rais, ikiwa ni waziri, ikiwa nani. Hao watu wa matata kila wakati. Na lakini muassis ya matatizo haya ni huyu Kabil. Sasa kizazi hiki inajificha ndani ile mbegu Sheikh Ramadhan inajificha, yanakuja mpaka maana kizazi Nabii Adam inakuja, anaweza katokea mtu akawa matatizo sana, asikie haule, kila ukimwambia ni kumfahamisha wapi nahangaika bure. Sasa huyu Kabil ni mcha Mungu. Hii anasema nini? Inma yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Huyu Habil ni mcha Mungu hali ya juu. Kwanza ana mali nyingi kumshinda yule ndugu yake, ana nguvu kumshinda ndugu yake, ana elimu kumshinda ndugu yake, ana shikana na ile dini kumshinda ndugu yake. Lakini sasa yeye ni mpole, huyo Kabil ni mpole, anamwonea huruma sana ndugu yake na anampenda ndugu yake na ataka afanikiwe na, lakini wapi yule mtu hasomeki, sio hasemezeki wala hasomeki.
Hasemezeki.
Kwa lugha ya kisasa mbio, huyu bwana mimi hasomeki huyu mtu, maana humjui, yeye anashikilia pale tu, haifai, haramu. Akamwambia hapana, japo ikawa ni haramu, lakini anamtaka huyo. La haula la. Haya, twende.
Watlu alaihim naba ibnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbana.
Anaambiwa Nabii Muhammad atupe habari hii ili kuchukua hadhari sisi, tuwe macho, kwa sababu katika vizazi vyetu hutokea watu kama hawa. Tuchukue hadhari sana. Hata mimi nilipokuwa nikisoma ikifika aya innama amwalukum wa auladukum fitna, ikikusanyika mali na watoto, uwe macho sana hapa,
Mtihani mkubwa
mtihani mkubwa. Yule mcha Mungu yule anaweza akaitia ucha Mungu wake wote katika mfuko wake, maanake ile akaitoa katika ile ucha Mungu na elimu na nini na kila kitu kilichomo, inakaa wapi? Ucha Mungu inakaa wapi? Nakuulizeni, ucha Mungu inakaa wapi?
katika moyo,
Jibuni haraka. Ha? Anaweza kaitoa yote, halafu akaitia katika mifuko hii, ikiwa suruali au kanzu, ikiwa wapi, yote akaitoa.
akabaki mweupe
Anatembea naye, ukimwona utakuta anang'ara, lakini sasa haipo hapa, iko wewe unapotazama utaona hakuna mtu kama huyu anavyopendeza sana, anang'ara kabisa, nuru inatoka, kwa sababu baada anayo nini? Ile ucha Mungu anaye, lakini sasa kaitia mfukoni, haimo ndani ya moyo. Na mazal kaitia mfukoni, haiko ndani ya moyo. Kitu muhimu sana kiwe ndani ya moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ala ala inna fil jasadi mudgha, hakika katika kiwiliwili kuna kitu mudgha fil jasad kull, kiwiliwili chote kuna kitu kinaitwa mudgha, na maana ya mudgha haina mfupa,
kipande cha nyama
unaweza ukakitafuna. Idha saluhat, hii mudgha hii ikiwa
ikitengenea
ikitengenea, salaha aljasadu kullu, kiwiliwili chote kinaitengenea. Wa idha fasadat, ikiharibika hiyo, fasada aljasadu kullu, kiwiliwili chote kinaharibika. Ala wa hiya alqalb, bila shaka yote ni moyo. Sasa ile ucha Mungu wake akiitoa kwenye moyo akatia mfukoni, sasa unaona tu ya kupendeza na nini, lakini vituko vyake atakavyofanya ajabu ya Mungu. Na watu kama hawa wakiwa serikalini, wakiwa katika jumuiya, wakiwa katika kamati, ikiwa katika ushirika wa biashara, ikiwa katika familia, mahala popote atakapokuwa, hawa watu ni wahatari sana, au macho mtu.
Karithi wapi? Huko kwa Kabil inakuja.
Maji huko tamteni.
Fahamika.
Naam.
Basi huyu kashikilia huyu, asema hapana. Akamwambia sheria haikuruhusu. Akamwambia ndio, pamoja na sheria inaruhusu, lakini ni huyu huyu. La haula. Basi anamfuata ndugu yake, ndugu yake ambia hapana, haiwezekani, ni lazima nimuoe huyu huyu mzuri
Dada yangu.
na huyu niliyezaliwa naye, huyo ndio sheria. Akamwambia hapana. Ikawa mzozo mkubwa sana katika familia ya Nabii Adam. Sisi hapa hatutaki kufasiri hii aya lakini tunapitia kidogo tu ili tupate
Sababu
sema nini, inma yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Ndi haja yetu hapa. Hii ikhtilafu ya maulama, maana yake ikhtilafu ya maulama. Je, ile amali mtu anayefanya, sisi hapa wakati tulionayo sasa hivi, watu wengine wanasali halafu wanakwenda kuzini, wanasali wanakwenda kuiba, wakiaminiwa la amana hakuna tena, vurugu tu moja kwa moja. Sasa je, yale mazuri anayafanya na yale mabaya anayafanya itachujwa? Maana mambo yako wewe mazuri uliyofanya na khilafu mabaya uliyofanya, unafahamu itakwenda itathibiti yale unachanganya kati ya mazuri na mabaya. Je, yale mabaya yale mazuri yatathibiti?
Naam. Kama umepata.
Kwa sababu gani? Faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min fala kufrana li sa'yihi wa inna lahu katibun wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min fala yakhafu dhulman wala hadma. Sasa mtu anafanya mazuri mabaya mazuri, haya twende tu twende tu twende tu. Je, yale mazuri yanaweza yakabaki au mazuri yanafutika na mabaya? Mabaya yale yanafuta mazuri. Hapa ndipo kivumbi hapa. Tuelewe, tufahamu. Ushafahamu? Maanake mazuri yale unayafanya, chombo cha kuzuia mazuri yako ni takwa. Ikiwa takwa huna, je, yatabaki? Leo wewe unakwenda kuchota maji, unachota maji kwenye pakacha, unaweza kuja nayo hapa? Mfahamu? Sasa time haya ikawa tena sasa mzozo mkubwa sana katika familia ya Nabii Adam, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Ili hawajui mambo ya kifo, hawajui mambo ya maasi, hawafahamu hata mambo kuzika, hawafahamu hii kuzika, hawafahamu hasa yote. Kaje kaazisha nani huyu kijana huyu?
punguza.
Ikawa familia Nabii Adam moto inawaka kwa mtu huyu mmoja Kabil, na anashikilia pale pale, hasikii haoni. Mwisho sharia ilipokuja kumbana na familia wakambana, na kawa wote hawako pamoja naye, si babake, si mamake, si ndugu zake, si mpinzani wake.
Mwisho akasema nini? Twende
Watlu alaihim naba ibnai Adam bilhaqqi idh qarraba qurbana.
sasa. Nabi Adam akaambia, basi ikiwa nasaha zote na maelekezo yote haitafaa, tufanye basi qurban. Nini qurban? Ni kitu gani qurban? Qurban ni kutafuta kitu, na wanatimia sana zamani ya mambo haya. Hata mimi huko nilipokuwa nikilelewa huko Amani niliyawahi haya, na nimeona kwa jicho langu hasa ile urithi waliorithi. Qurbani kwa Kiswahili inaitwa chano, sijui inaitwa chano, sijui chano. Wanapika vyakula nini nini, halafu wanakwenda kuipeleka mahala.
Kama sadaka
Chano sio Sheikh Ramadhani, au sio? Si mpaka sasa hivi ndio qurbani yenyewe, sio hii ya asli. Zamani mambo ya qurbani ilianza katika familia ya nani? Nabii Adam. Yapo ikawa ni sisi yote katika familia ya Nabii Adam, lakini mwanzoni sasa, katika kizazi cha mwanzo kabisa, unafahamu. Basi Nabii Adam akamwambia tukimbilia kwenye qurbani, wewe lete Qabil alete qurbani yake katika amali yake, na wewe Habil alete vile vile qurbani yake, halafu ye kwa mahala. Ikichukuliwa qurbani ya huyu, basi ujue kama yeye akakubaliwa. Sasa we Kabili, qurbani yako ikichukuliwa, basi ujue kama hii ni dalili ya kwamba iko rukhsa, haya tatawakkal. Wakafanya hadithi refu, lakini mimi naifupisha tu. Wakienda wakaipeleka hii qurbani, wakaiweka mahala, ikaja moto ikachukua ile qurbani ya Nabii ya Habil. Sasa Kabil ile qurbani yake haiku imeishwa vile vile. Allahu akbar. Sasa hii hukumu ya mwisho baada ya mzozo na akhdhu rad na patano na nini na kila kitu. Sasa yule Habili maskin taqi taqi, halafu mwisho
Idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima min al-akhar qala la'aqtulannak.
walam yutaqabbal min al-akhar. Hapa ilipokubaliwa qurbani ya Habil, ikaachwa qurbani ya Kabil, na tayari hukumu ishapita, hakuna njia nyingine, au sio? Kasema nini Kabil? Kasema nini? La aqtulannak, sasa nitakuua. Ndio uwaji ilianza mwanzo hapa, walikuwa hawajui, hata wao wanashangaa kuua namna gani, hawajui kifo, wao wanajua hai tu.
Hajafahamu.
Hajawahi kufa katika familia yake. Hao watu wana zana. Qala la aqtulannak, maanake kafikiri na akawaza, akaona njia zote hakuna, akaambia sasa hivi nitakuua. Nikishakuua wewe, huyu ndugu yangu huyu niliyezaliwa naye atakuwa hana mume, kwa hivyo nitamchukua, kwa sababu hana takwa, hajali habali.
itachukua kabisa.
Na mpaka leo kuna watu wengine dhulma Zinaa, wizi, hawajali, kilichomkalia mbele haya twende. Halafu
Qala la aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin.
Akaambia, wewe utaka kuniua mimi, mimi nina kosa gani? Kosa gani niliyofanya mimi? Inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, anayekubali hii
Inakubaliwa.
Inatokana Allah subhanahu wa ta'ala atakubali watu ambayo wacha Mungu. Hii qurban Allah kaikubali hii, kaichukua hiyo.
La in basatta ilayya yadaka ma ana bibasitin yadi liaqtulak.
Litaktulani, Ikiwa wewe unataka kuweka mikono yako wazi ya kuniua, mimi siwezi kuacha mikono yangu wazi nikakuua.
Inni akhafu Allah rabbal alamin.
Kwa sababu mimi namuogopa Mwenyezi Mungu ambaye mlezi wa wote, mlezi wa kila kitu. Mimi namuogopa. Mimi siwezi kama wewe uko tayari kuacha mikono yake. Maanake uaji itakuja kwani? Inakuja kwa si inakuja kwa mikono? Basi mikono yako wewe ukitaka kuiweka wazi kabisa kuniua, mimi siwezi kuiweka mikono yangu wazi ya kukuua wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi akhafu Allah rabbal alamin. Wewe huna sifa hiyo. Tazama maneno haya ya Habil.
Inni uridu an tabua bi ithmi wa ithmaka fatakuna min ashabin nar.
Inni
uridu an tabua bi ithmi wa ithmik,
wa ithmik. Mimi nataka uchukue makosa yangu na makosa yako, fatakuna min ashabin nar. Mimi siwezi kufanya mambo ambayo utakayafanya wewe. Ikiwa naamua kufanya hayo, basi fanya makosa yangu na makosa yako utabeba wewe, utakuwa min ashabi nar.
Kadhalika jazaa'u dhalimin.
Na ndiyo malipo ya madhalim. Hiyo moto ndiyo malipo ya madhalim. Yafahamu. Tazama, ukitazama huyu Habil, watu wa tafsir, watu wa tarikh wanasema huyu anakuwa na nguvu mno kuliko, na anaweza akamkunja mara moja tu, mara moja tu. Lakini sasa uwaji huo alioifanya, katimia kada gani, kafanya nini, njia gani, hata mtu kama huyu akaweza kamua ghafla, kafanyaje? Ni hadithi refu sana, lakini kwa ufupi kamua. Alipomua sasa afanyaje? Hajui namna ya kuzika, hajui amweke wapi. Adhabu aliyopata na shida aliyopata ni kubwa sana, kwa sababu yeye kazi yake anabeba tu kila mahala anapokwenda, na kahumiwa, maana yake kachanganyikiwa. Allah subhanahu wa ta'ala katupa taalimu haya mambo ya mazishi, alikuwa watu hawajui.
Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin.
Min al-khasirin. Fatawwa'at lahu nafsuhu, nafsi ikampelekea ya kumua ndugu yake.
Faqatalahu.
Faqatalahu, akamua. Fa asbaha min al-khasirin, akawa miongoni mwa watu mwenye kupata hasara tena kubwa. Tayari ameshapata hasara kubwa sasa. Hana maisha mazuri duniani, hana maisha mazuri wakati wa kufa, hana maisha mazuri huko endako.
Fabaatha Allahu ghuraban.
Sasa hajui namna ya kuzika, afanyaje? Fabaatha Allahu ghuraban
yabhathu fil ardh.
Aha. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea huyu kunguru. Kunguru maanake kunguru kaumbwa kabla Nabii Adam, kabla kizazi Nabii Adam, na wako siku nyingi sana wa kunguru. Hata maisha yake kunguru anaishi zaidi kuliko maisha ya Nabii Adam. Haijabadilika mpaka sasa hivi maisha ya kunguru, labda iwe mazingira tu ya kisasa, lakini kunguru shekhe anaweza kuishi miaka 300 mpaka hao kunguru tulionao. Na hao kunguru hao walikuwa India tu, hakuna na kisa kama hicho ilitokea ya Nabii Adam huku huku India. Unafahamu, hawakuonea kunguru duniani. Haya, tuache mambo ya fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardh,
yabhathu fil ardh liyuriyahu,
anachimba ile kunguru. Maanake kunguru wawili hawa wakapigana, yeye anaona yule ile amchukua ndugu yake kila mahala anapokwenda. Khasara alipata, maana hii ni khasara, mateso makubwa. Na kiwiliwili ya binadamu zamani na leo hipo tofauti,
No.
Hayozi haraka. Zamani kiwiliwili ya kibinadamu maanake bado mpya, umbile mpya bado, sio kama hivi sasa.
Vipya na ulimwengu
Mazingira mengi sasa hivi, hapo kikaa siku moja tu hapa kaliki, yeye anaranda nayo baada haijaoza hivi anaranda nayo, hajui mambo ya mambo ya maziko, hajui usiku, hajui adhabu.
na maziko,
Maanake hasara aliyopata ni kubwa sana. Ushafahamu? Mpaka sasa Mwenyezi Mungu kaleta kunguru wawili, wakapigana wale kunguru wawili wakapigana, moja akamua mwenzake. Alipomua mwenzake ikawa anachimba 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 yule kunguru mpaka apata shimo akamzika. Akatanabba, akabidi, kumbe ni kitu rahisi, mimi leo ngapi nateseka.
kumbe ni hivi
Fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ard liyuriyahu, apate kumuonesha vipi azike sawata akhi, kifo cha sawa ni mzoga kwa tena
liyuriyahu kaifa yuwari sawata Qala ya wailata a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurab, mithla hadha al-ghurab.
Nimeangamia nikiangamia, mimi nimeshindwa kutoa fikra na mawazo, nikafanya alivyofanya huyu kunguru, akasijastaajabia sana ya
Fa uwari sawata akhi
fa asbaha
fa asbaha min an-nadimin,
akawa tena miongoni mwa watu wenye majuto makubwa sana, maisha yake ni majuto, hana raha tena ni jambo kama hili. Uwaji ni kitu kibaya sana. Mwenyezi Mungu atunusuru na uwaji. Uwaji iliyokuwa si ya kisharia ni ya hatari sana, hupati tena maisha mazuri. Ukishamwaga mtu, ukishamwaga damu ya mtu bila sababu yoyote ya kisharia, huna raha, hujui tu kilichomo ndani ya moyo wake na maisha yake, hata ikiwa tajiri, hata ikiwa mtawala, hata ikiwa hao wote waliokuwa waliua bila sharia, hana tena maisha mazuri hata siku moja, hana tena maisha mazuri.
sababu
Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupushe na makosa ya uwaji. Uwaji ni hatari sana. Fa asbaha minan nadimin, akawa ile majuto yuko ndani ya mikono au Au wapi? Katika moyo. Na raha yote iko ndani ya nini? Ndani ya moyo. Leo wewe ukifanya uchunguzi, hebu tufanyeni bahthi, utakuta matajiri wanamiliki mali nyingi na majumba mengi na starehe nyingi sana walionayo, pesa nyingi, na utakuta utastaajabu, lakini moyo wake ikiwa haina utulivu hayaoni yote yale. Kweli si kweli? Lakini mtazama mtu maskini analala kwenye banda la uani kule, siku nyingine hata mlango hamna, siku nyingine pazia tu, na hana kitu chochote, hajui atakula nini. Ikifika asubuhi hajui atakula nini, mchana hajui atakula nini. Lakini wallahi yule ikiwa moyo wake na utulivu, ana raha kuliko yule tajiri. Hebu fanyeni kweli si kweli hili swala? Wewe utakuta kuna fahamu kiongozi wa nchi mahala popote duniani, tafuta nchi kubwa duniani, shekhi, wewe unavyomfikiria ni vingine na mambo yanakuwa ni vingine. Wewe siku nyingine yule ulinzi alionayo na raha alionayo na nini na kila kitu, wallahi bora wewe unajiona raha kuliko wewe, lakini sasa huyajui. Inshallah hapa tunapokusudia katika hii aya ni mengi tu katika ushahidi wetu katika somo letu. Tuwe makini katika kufuatilia darsa, na ikiwa hukuwa makini katika kufuatilia darsa, unakuwa una akida ile ambayo uliorithi, hutafanikiwa. Itakuwa siku zote utaganda huko pale pale. Na sisi siku zote, mimi katika darsa yangu simwambie mtu aache akida yake aje huku, aache madhhabi yake, tuelewane, tujue. Mimi kazi yangu hapa ni kuwafahamisha watu, ipatikane mmoja wajuane, sio kwambie wewe acha akida yako, acha mambo yako, utoke kwenye mimi si kazi yangu hiyo. Hii kazi yako wewe mwenyewe binafsi. Nafahamika vizuri. Basi tuwe makini katika kufuatilia darsa, nini tunakusudia nini hasa, na ushahidi tufuatilie moja baada ya moja. Na muhimu sana kujua Qur'ani kwa njia mbili. Ayati za Qur'ani kuna muhkamat na kuna mutashabihat. Ukienda ukichukua ile mutashabihat ukaijenga akida yako kwenye mutashabihat, utakosea Sheikh, ukaacha muhkamat. Muhkamat ndiyo muhimu. Mshafahamu? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala inshallah tutapitia katika sura hii, katuambie nini Allah Subhanahu wa Ta'ala baina ya ayat mutashabihat na ayat muhkamat. Inshallah tutapitia inshallah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tupate kufahamu. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridwak wa la tawallana waliyyun siwak ya rabbal alamin. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah qawi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana warzuqna min haythu nahtasib min haythu la nahtasib waj'al aqibatana khayran mimma nahnu fihi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.